الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قائد غر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وآل الكل وسائر الصالحين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم أيها الناس وأوصي نفسي بأعظم وصايا، وهي وصية تقوى الله في السر والعلن. فلا فلاح ولا صلاح للناس إلا بتقوى الله، فمن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia neema na taufiq na uzima na afya tukaweza kuhudhuria katika salatul Jumaa pamoja na jamaa. Hii ni neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Na uhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala falaha wala salaha linnas, hakuna ufaulu na ushindi wa watu illa bitaqwa Allah, isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ittaqa Allah saida fi dunya wal akhirah, yule ambaye kwamba atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atapata furaha hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah haki ya kumcha na wala musife isipokuwa muwe Waislamu. Maashara almu'minin, hadithuna fi hadha alyawm at-tayyib almaimuni al-agharri huwa khuluqu a'zami al-insan. Mkusanyiko wa waumini, mazungumzo yetu ya leo katika hii siku mzuri, huwa khuluqu a'zami al-insan, ni tabia za mtu bora zaidi. Nashaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwali amrihi ila akhir lahdhatin min lahadhati hayatihi mutahalliyan bikulli khuluqin karim. Amekulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutoka udogoni mwake ila akhir lahdhatin min lahadhati hayatihi, mpaka mwisho wa pumzi zake za maisha yake, mutahalliyan bikulli khuluqin karim, hali ya kuwa amejipamba na kila sifa karimu. Wa yakfihi shahadatu rabbihi azza wa jal wa innaka la ala khuluqin adhim, na ushuhudifu wa hilo jambo ni katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu linalosema innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko na tabia za juu, tabia njema. Wa kanat akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam min ahami wasaili da'wati linnas, ni katika mambo muhimu ya kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khasatan Quraish alladhina ashuhu sibyanan wa shababan qabla bi'thatihi, na hasa hasa wale Makuraish ambao kwamba wameishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka udogoni na hali ya ujana kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanu yusammunahu Muhammad al-Amin, Na alikuwa amempatia lakabu anamwita Muhammadul Amin, Muhammad mwaminifu. Qala Anas radhiyallahu anhu: khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 sinin fama qala li uf qat wama qala li shay'un sana'tuhu lima sana'tahu wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu walakin qaddara Allahu ma shaa fa'ala. Hadithi mpokelewa na Anas radhiallahu anhu anasema nimemhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10. Fama qala li uf qat, hajawahi kuntolea neno baya lolote. Wama qala li shay'in sana'tuhu, wala hajaniambia kwa kitu chochote ambacho kwamba nimekifanya. Lima fa'altahu, lima sana'tahu, kwa nini umekifanya hichi? Wala li shay'in taraktuhu, wala katika kitu chochote ambacho kwamba nimekiwacha. Lima taraktahu, kwa nini umekiacha? Walakin qaddara Allahu ma shaa fa'al, lakini alikuwa akisema amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo kwamba ameyataka na ikatendeka. Walamma sala Sa'ad bin Hisham umma almu'minina Aisha radhiyallahu anha an khuluqi an-nabi sallallahu alayhi wasallam qalat alasta taqra'u al-Quran? Qala bala. Qalat fa khuluqu an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-Quran. Na wakati mmoja alikuja sahaba Saad bin Hisham kumuuliza Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha kuhusiana na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiallahu anha akamuuliza swali, akamwambia alasta taqra'u al-Quran, je, wewe unasoma Qur'ani? Qala bala, akasema ndiyo nasoma. Qalat fa khuluqu nabii sallallahu alayhi wasallam alquran. Aisha radhiallahu anha akamwambia basi tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alquran, ni Qurani. Rawahu Muslim. Wa kana husnu akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam yashmulu wa ya'ummu jami'an min ahwalihi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yuani ahlahu wa yusaiduhum. Taqulu Aisha radhiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yarqa'u thawbahu wa yakhsifu na'lahu wa yahlibu shatahu. Na alikuwa katika tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kusanya na inaenea katika mambo yake yote. Wakana sallallahu alayhi wasallam yuani zawjatahu ahlahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam humsaidia mke wake. Taqulu Aisha radhiallahu anha, Aisha radhiallahu anha anasema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yarqa'u thawbahu, anaweka kiraka mwenyewe nguo yake, wa yakhsifu na'lahu, na anashona viatu vyake, wa yahlibu shatahu, na alikuwa akimkama mbuzi wake. Wa kana yuqarribu lilhijrati inaan liyashrabahu wa yaqul khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, rawahu Tirmidhi. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiliwa na wageni huwaletea chombo cha maji ama cha maziwa, huwapatia ili wanywe. Na alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mbora wenu kwa watu wake, kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Hii hadithi mpokelewa na Tirmidhi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yamtazu bisumuwi al-akhlaq la yahitu bisifatihi albayan.
Yakulu maa alabid wa yajlisu ala al-ard wala yamna'uhu alhaya'u an yahmila hajatahu min as-suqi ila ahlihi wa yusafihu al-ghaniya wal-faqir wa yusallimu ala man istaqbalahu wa idha intaha ila qaumin jalasa haythu yantahi bihi almajlis. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipamba kwa tabia nzuri, alikuwa akisifika kwa tabia nzuri. Hizo sifa zake huwezi ukazitaja ukazimaliza zote. Yakulu ma'al abid, alikuwa akila pamoja na watumwa. Wa yajlisu ala al-ardh, na alikuwa anaketi juu ya ardhi. Wala yamna'u al-haya'u an yahmila hajatahu min as-suqi ila ahlihi, wala haya haimzuii kwenda sokoni kununua vitu kuleta kwa familia yake. Alikuwa akipanda punda mbele ya watu wote. Katika hadithi nyingine inasema, lau duitu ila qura'in au dhira'in laqabiltu la ajabtu, walau uhditu ila dhira'in au qira'in la ajabtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau nitaletewa mifupa marondo yale mbuzi, mifupa zake nitazikubali, yani nitaenda, mtu akinialika kwake na akiniwekea hizo nitakula, na mtu akiniletea kama zawadi hizo marondo ama hizi dhiraa, mikono ya mbuzi, la ajabtu, ningelizipokea. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusafiu alghaniya walfaqir, alikuwa akimsalimia tajiri na fakiri. Wa yusallimu ala man istaqbalahu, na humsalimia yule ambaye kwamba anamkujia yuko mbele yake. Wala yahqiru man daahu ilayhi, wala mtu yoyote ambaye kwamba atakayemwalika hadharau mwaliko wake. Wa idha intaha ila qaumin jalasa haythu antahi bihi almajlis, na akienda sehemu kuna watu wamekusanyika, waketi ile sehemu ya mwisho kabisa, yani watu wamejipanga, yule mtu wa mwisho aketi nyuma yake. Taala nuwafiqu fi taamul alhabibi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma'a sahabatihi alkarim fi muamalatihi sallallahu alayhi wasallam li ashabihi min alkhuluq la yakhfa, wa min dhalika annahu kana yati dhu'afa almuslimin wa yuwaziruhum wa yaqdi hawaijahum wa ya'udu mardahum wa yashhadu janaizahum wa yad'u lahum wa liabnaihim wa kana yash'uru bialamihim fayaj'al lahum min alhuzni faraha wa min alalami amala. Tuangalie muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, hazifichiki zile tabia zake nzuri kwao. Alikuwa akienda kwa wale madhaifu wa Waislamu na huwazuru na akikidhi haja zao, na alikuwa akitembelea wagonjwa wao, wayashhadu janaizahum, na akihudhuria mazishi zao, wayad'u lahum wa liabnaihim, na alikuwa akiwaombea dua wao na watoto wao. Wa kana yash'uru bialamihim, na alikuwa akihisi machungu ya wale ambao kwamba masahaba ambao kwamba wanahisi, pia yeye alikuwa akiyahisi. Fayaj'al lahu min alhuzni faraha, alikuwa akijalia zile huzuni zao huwazungumzisha akawapatia furaha. Wa min alamali wa min alalami amala, na katika yale machungu huwapatia amal, yani matarajio mazuri. Wa min surati dhalik raaha Qurratu bin Iyas radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa yajlisu ma'a nafarin min ashabihi radhiyallahu anhum. Na kuna sahaba mmoja anasimulia hadithi akisema, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiketi waketi pamoja na watu, yani masahaba chini ya 10 kwa wale masahaba zake, yani waketi pamoja na wao. Wa fihim rajulun lahu ibnun saghirun, na alikuwa kuna mtu mmoja yuko na kijana mdogo. Fakana yati min khalfi dhahrihi, yule kijana alikuwa akija kwa mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchukua, fayuqiduhu baina yadayhi, alikuwa akimweka baina mikono yake. Fahalaka ay mat, yule mtoto akafa, yani baada ya muda akafa. Famtadaa arrajulu an yahdhura alhalaqa lidhikri ibnihi fahazina alayhi fayahzanu alayhi, yule mtu akashindwa kuja kwenye ile halaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiketi pamoja kutoka kitambo, kwa sababu ya kumkumbuka mtoto wake, akija pale atahuzunika. Fafaqadahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamuoni yule sahaba kwa muda mrefu. Faqal mali la ara fulan, kwa nini simuoni mtu fulani? Faqal, wakasema wale masahaba, ya Rasulullah, inna ibniyatahu halak, ewe Mtume wa Allah, yule mtoto wake amekufa. Fahasina alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika. Kisha baada ya muda, falaqiyahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatana na yule sahaba. Fasalahu an ibnihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa wapi mtoto wako, vipi? Fa akhbarahu annahu halak, akamwelezea kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mtoto wangu amekufa, amefariki. Fa'azzahu alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia ta'zia, pole. Thumma qal, kisha akasema, ya fulan, ayuma kana ahabbu ilaika an yumtia bihi umrak wala yati ghadan min abwabi ba ila babi min abwabi aljanna illa wajadtahu qad sabaqaka ilayhi fayaftahuha lak. Qala ya nabiy Allah, bal yasbiquni ila babi aljanna fayaftahuha li lahu ahabbu ilay. Qal fadhalika lak. Faqalu ya rasul Allah, alahu khasatun am likullina? Qal bal likullikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule jamaa, jambo gani ni bora zaidi ambalo kwamba walipenda yule mtoto wako awe pamoja na wewe kwa maisha yako akusaidie, ama uje siku moja, yani uje siku ya Kiyama katika milango ya janna, kisha umuone mtoto wako amekutangulia, kisha akufungulie ule mlango. Kitu gani kinapendekeza zaidi kwako? Faqala ya Rasulullah, bal yasbiquni ila babil janna, sema anitangulie ndani ya mlango wa janna. Fayaftahu ali, kisha nifungulie, la huwa ahabbu ilai, hilo jambo la pendekeza zaidi kwangu. Masahaba wakasema alahu khasatun, je, hilo jambo lake peke yake, yani huyo mtoto ni mtoto wake peke yake, am likulina, ama kwa watoto wote, yani watoto wetu sote, akifa ataingia mbele yetu janna? Qal bal likullikum, akasema ni kwenu nyote. Wa kana sallallahu alayhi wasallam la yarda ahadun an yahqira ahadan wa in kana sahabiyan mithluhu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haridhii kwa mtu yoyote amdharau sahaba mwingine au mwenzake, hata kama ni sahaba mwenzake, yani sahaba amdharau sahaba mwenzake, alikuwa haridhiki. An Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema annahu kana yajni siwakan min al-araki wa kana daqiqa as-saqaini faja'alat ar-riyahu takuffuhu fadhahika alqawmu minhu faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tadhakun qalu ya nabiy Allah nadhaku min daqiqi saqai faqal walladhi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizani min jabali Uhud. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema siku moja nilipanda mti kumkatia Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki, ukaja upepo mkali kidogo ukaanza. Yule sahaba Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa miguu yake ni membamba, nundu zake ni membamba nyembamba. Ukaja upepo mkali Ukaanza kupeleka ile miguu yake, kuchezesha miguu yake. Fadhahika alqaumu minhu, masahaba wakaanza kumcheka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tadhakun? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani mwamcheka nani? Qalu ya nabii Allah, wakasema ya Mtume Allah, tunacheka ile miguu yake membamba. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwa mikono yake, yani na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo miguu yake ni mizito siku ya Kiyama, min jabali Uhud, kuliko jabali la Uhud. Wa kana sallallahu alayhi wasallam ma'a ashabihi fi safar wa aradu an yualiju shatan faqala ahaduhum alayya dhabhuha wa qala al-akhar alayya sakhluha wa qala ath-thalith alayya tabkhuha faqal wa alayya jam'u al-hatab. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliondoka na masahaba zake baadhi kwenda safari, wakataka kuchinja mbuzi. Mmoja akasema mimi nitamchinja, waqala al-akhar, na mwingine akasema mimi nitamchuna. Waqala thalith, na mtu watatu akasema alayya tabkhuha, mimi nitampika huyo mbuzi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alayya jam'u al-hatab, mimi nitakusanya kuni. Faqalu ya Rasulullah, akasema ya Mtume, ya Rasulullah, nakfika dhalik, tunakutosheleza na hilo jambo, yani sisi tutafanya sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi najua nyinyi mnanitosheleza, walakin Allah yakrahu an yara abdahu mutamayizan ala aqrani, akasema lakini Allah subhanahu wa ta'ala youdhika kuona mja wake amejitofautisha pamoja na wenzake. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma ittasalat aynun binadhar binadhar wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fa inna al-hujjatu al-munjiyatu min al-adhab. Fattaqullaha wa ati'uhu wa raqibuhu wa tubu ilayhi وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الوجه الأنور والجبين الأزهر المبعوث إلى كافة الأسود والأحمر، صلى الله عليه وعلى آله الغرر، خصوصا منه على صاحبه وأنيسه في الغار الموصوف بالكرم والإيثار السابق إلى شرف التصديق وموازر الرسول في حالتي السعة والضيق، أهل الخلافة ومستحقها بالتحقيق، إمام البررة وشيخ البركة سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى من سبقت الدعوة بإسلامه وأمر بإظهار الدين بعد إتمامه، ووافق القرآن الكريم رأيه في كثير من أحكامه، الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى محيي الليالي بتلاوة القرآن ومواظب على عبادة الرحمن الناصح في الله في السر والإعلان شيخ الإسلام سيدنا الإمام ذي النورين عثمان بن عفان، وعلى من هزته عن عبادة الأصنام وأول من زانه عقيدة أهل الإسلام أخي نبيك وابن عمك وصاحب باب مدينته قاتل الأبطال سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.